Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo ikiwa ni Disemba 16, 2019. Naanza na gazeti la Mtanzania linatuambia askari JKT wadaiwa kuua raia kwa kipigo ni baada ya kumtuhumu wizi wa simu, wananchi wakimbia makazi yao. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Mkuu wa shule mbaroni kwa tuhuma za rushwa ya ngono, lakini wiki ngumu Chadema yaanza leo. Watumia majina ya JPM Bashiru kusaka ubunge, ni gazeti la Mtanzania. Katika upande wa habari za michezo, nusu fainali CECAFA, Kilimanjaro Stars vitani na Uganda, vigogo Yanga Simba wamsindikiza Akilimali. Lakini habari nyingine nasema Jamaika watoa mrembo wa dunia, ni gazeti la Mtanzania hili. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, natuambia Membe aipasua rasmi CCM, wapambe wake watoa msimamo, wataka aliyewachafua Makamba Kinana naye ahojiwe. Mbowe Mwambe Tundu Lissu kikangoni, lakini aliyetania kumuua JPM atupwa jela. Mwinyi Pinda Lowassa waonywa kumpigia debe JPM. Halima Mdee aitangazia vita UWT, walimu wafuata vyuo kilomita 10. Mamia wamzika mzee Akilimali. Ni gazeti la Tanzania Daima. Kiabengine sema Mulinga apiga mbili Lake Tanganyika. Mamia wamzika mzee Akilimali, Hassan Dalali Nugas kivutio. Ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru ukweli daima linatuambia serikali yatoa bilioni 13.5 kujenga hospitali mpya 27. Kila wilaya yatengewa shilingi milioni 500. Wakuu wa mikoa wilaya waonywa kutozitumia vibaya. Magereza yatahadharisha wapigaji msamaha wa JPM. Chakula cha msibani chalaza watu 45 hospitali, ni Dodoma huko. Lakini aponea chupuchupu kuuawa kwa kutuhumiwa kuiba kichanga, ni gazeti la Uhuru hili. Tanzania yapunguzwa kasi kuwania ubingwa under 17. Kocha Simba kuisuka upya, ni gazeti la Uhuru hilo. Gazeti la Nipashe linatuambia ripoti maalum, simu ya gharimu wayo mamilioni barabarani, meseji kinara, adhabu mpya 500,000. Kibano watoro shuleni chaja, habari hii katika ukurasa wa pili. Mkuu wa shule mbaroni tuhuma za rushwa ya ngono. Matapeli sasa waona fursa wafungwa waliosamehewa, ni gazeti la Nipashe. 7 aibua vita kali huko Simba, ashikilia namba kikosi cha kwanza, wachezaji mazoezini ni vita ya kutupia kukaba. Kilimanjaro Stars kuivaa Uganda kivingine, Coutinho aisaulisha Bayern Lewandowski, ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira linatuambia Mbowe Lissu kurusha karata ya kwanza leo ni pamoja na Mwambe, kamati kuu kutana kwa ajili ya kufanya mchujo, kinyang'anyiro kikali ni kwa nafasi ya mwenyekiti taifa. Matapeli wajichomeka msamaha wa Magufuli, lakini wafugaji waangua kilio mbele ya waziri Mpina. Mgunda kuifanyia surprise Uganda nusu fainali CECAFA, mikakati yake wachezaji hatoki mtu kesho. Tanzania yalazimishwa sare ya Uganda CECAFA under 17. Hilo ni gazeti la Majira. Gazeti la Mwananchi kabla sijafika la Habari Leo linatuambia jopo la vigogo 12 CCM kuwahoji Kinana, Makamba na Membe. Nyota ya waangukia wakurugenzi wakuu wazawa wa benki. Kikwete afichua siri ujenzi sekondari za kata. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Katika upande wa habari za michezo, gazeti la Mwananchi, Akilimali yazikwa, wengi wamlilia. Mgunda mtihani mzito Stars, ni gazeti la Mwananchi. Habari Leo, 45 waara watapika walazwa kwa kula chakula msibani. Sheina ahidi neema kwa diaspora. NHIF yaja na dunduliza vifurushi vipya bima. Mama anusurika kifo kwa kichapo kisa kuiba kichanga. Tupo tayari kuivaa Uganda ni Stars hao. Mechi za mwisho kuamua bingwa under 17 CECAFA. Yanga waifungia kazi Simba. Mwanaspoti linatuambia striker huyu aziingiza Yanga Azam vitani. Mtabugi Arsenal waonywa. S7 apewa sindano 5. Mzee Akilimali azikwa da, Msuva amlilia. Funga kazi, kocha Maniu aingia 2020 na pauni 250 milioni za kusajili mastaa. Ile draw ya UEFA ni leo. Nimalize na gazeti la Ijumaa, jeuri yake ya Lin nyimbo 4 maisha kama bilionea Bongo. Ahamia mjengo mpya Ushuani, aongeza idadi ya magari. Uraisi 2020 wa mponza Bernard Membe. Mondi ajirudi kwa Tifa na Nilan.
Baba D amwagia sifa mume mwenzie. Wolper avunja ukimya penzi na Yankila. Bilioni 6 za mtesa mhandisi. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.